Hii ni HTV. Kwa hivi sasa tuko mtaa wa Magomeni B, moja kati ya mtaa ambao upo hapa manispaa Mtwara Mikindani. Tumekuja hapa lengo kuzungumza na wananchi, wana kero nyingi sana. Moja ya kero ambayo iliyopo hapa ni swala zima la mradi wa mtaro. Mradi huu wao wanasema hawajashirikishwa, lakini pia jambo lingine na wanapendekeza mradi huu ungefanyika sehemu nyingine tofauti na huu ambao umejengwa hapa, kwa sababu mradi huu unanufaisha nyumba kadhaa tu tofauti na ule mkubwa ambao ungejengwa ule, basi bila shaka nyumba nyingi zingeweza kusaidika kwa maana kwamba maji yasiingie ndani. Tumezungumza na baadhi ya wananchi kuweza kufahamu wao kwa kiasi gani wanazungumza kuhusiana na jambo hili na kwa nini hawajashirikishwa. Twende tukawasikiliza wananchi kile ambacho wao wanakizungumza kuhusiana na ujenzi huu wa mtaro, kwa sababu wao wanasema hawajashirikishwa chochote. Je, ni kuna ukweli wowote? Tuzungumze nao hapa kile ambacho kilichopo kwenye mtaa huu wa Magomeni.
Mimi naitwa Mzee Rashidi Namoe, ni mkazi wa mtaa Magomeni B. Mtaa wetu umeathiriwa sana na maji, maji ambayo sisi tumepokea kutoka kwenye kata zingine. Mtaa wetu ukiuangalia ulikuwa hauna maji, lakini kutokana na mitaro iliyojengwa huko imetuelekezea sisi. Kwa mfano hapo unapojengwa sio sehemu ambayo sisi ilikuwa ni sehemu ya hitajio letu. Hitajio letu ni kuangalia mitaro iliyotoka Kilimani ilikuwa imeachiwa wapi na iunganishiwe wapi ili kamwagwe maji katika sehemu ambazo zinatakiwa zimwagwe.
Naitwa Stella Lubea, ni mkazi wa Magomeni B. Watuchimbie ule mtaro ambao unasambaza maji majumba ya watu, watuchimbie na ikiwezekana watujengee kwa kiwango cha mawe na makaravati watuwekee na barabara, yani tuchongee, sababu hatuna hata barabara za kwenda sokoni kwa kipande hiki cha kwetu. Ukitaka kwenda sokoni shida, ukisema utokee huko barabarani ni shida, na hata watoto wanavyoenda shule ni shida, hawana kwa kupita. Ina maana hakuna hata pa kupita. Yaani saa zingine mpaka inasababisha tukitaka mvua ikinyesha, unajua sasa hivi ngoja nikambebe mtoto mgongoni. Ina maana hata kule shuleni akitoka hana hata kwa kupita, inakubidi wewe uende ukambebe mgongoni, umvushe, umlete nyumbani. Sababu uongo, hata kungekuwa na makaravati uongo ya kupita, wangekuwa wanapita mule wanavukia wanakuja nyumbani.
Mimi jina naitwa Juma Juma Ndaimu. Kwa hivyo utaratibu huu na ushangaa tu mimi tangu juzi nimeshangaa mpaka leo ndo nafikia mpaka kilio kama hicho. Kwa hivyo utaratibu uliokuwepo kwa mtaro huu hapa ninaoona unachimbwa. Unachimbwa mbele huku, nikafika mimi kuwaulizia hapa nikasema eti kwani mbona mnafukua mtaro huu huku nyuma kukoje? Akasema huku tunaendelea kufanya kazi hizi hapa alafu baadaye tutageuka tenda huku. Nikamwambia hata kama mnamaliza kufanya kazi huu kule nyuma itakuwaje? Itakuwa bado mvua zikinyesha sisi tunaumia tu na maji ndio yanaingia katika majumba yetu. Sasa huu utaratibu unakujaje? Kwa hiyo afadhali mchukue tupsi ambayo lije huko mbele na nyuma kule, iwe kunafanyiwa kazi, hapo tutakubaliana masuala hayo. Lakini sasa mkifanya hivi ndio mnatuua moja kwa moja. Kwa hiyo hata leo hii hapa nyumba kwangu ukiingia utafikiri kama ni chooni. Utafikiri choo kabisa, ambayo sio nyumba ya kutegemea kuishi binadamu kama mimi. Inakuwa sio ukweli. Mpaka hata manyumba ya wenzangu na hayo yamechakaa kupitia maji ambayo yanatoka huko juu. Kule kwenye guest kule ndio yanakotokea maji. Sasa na mimi hapa nimekaa toke muda mrefu na ninazidi kukaa tu kwa sababu upatikanaji wa viwanja na pesa yenyewe hamna, ilikuwa ni hami hapa ni hami sehemu nyingine. Lakini sasa nashindwa. Na watoto wangu baada ya mvua zikinyesha na wabana kama kuku na watia sehemu moja wanakaa wanatulia, alafu baadaye nikiona mvua imeisha basi ndio nawaruhusu watoto kutembea.
Naitwa kwa jina naitwa Ahmad Yusufu na Mkalava, mkazi wa Mtwara Magomeni B. Tatizo kubwa, huu mfereji unaotengenezwa hautengenezwi sehemu unayotakikana. Unatakiwa mfereji huu ukatengenezwa mfereji ule wa nyuma. Ule wa nyuma ndio unasitisha mambo yote ya huku.
Unawaathiri kwa namna gani?
Watu asili kwa namna nyingi tu. Watu asili maji ni mengi, barabara nazo zinafungwa kwa ajili ya haya maji yanayopita hapa, yanaweka mashimo, ndio tuasili.
Vipi ushirikishwaji? Hamkuwahi kushirikishwa ama ilikuwaje?
Hamna aliyeshirikishwa. Tumeona tu mtaro unaanza kuja kutengeneza mtaro. Hamna aliyeshirikishwa, hajashirikishwa mwenyekiti wala wananchi sisi.
Huu mtaro ambao umejengwa hautoleta faida yoyote nyinyi wananchi wa eneo hili?
Hauna faida yoyote kwetu, hauna faida.
Upi sasa ujengwe ili uweze kuwa na faida kwenu?
Wa nyuma yake ndio una faida.
Kwa majina naitwa Fatuma Hechi Malimba, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Magomeni B. Mimi nina miaka 10 sasa hivi namaliza kipindi cha pili kama nikiwa mwenyekiti. Na tangia nimeingia madarakani hakuja chimbwa mtaro, hakuja tengenezwa barabara zidi ya kukwaruza tu basi.
Kwa hiyo ina maana kero kubwa ni mitaro pamoja na barabara na makaravati, na ndio tatizo kubwa, na hilo lote wanalijua, na hata watu wa TARURA wanajua, wamekwisha nichukua mara chungu mzima, wananitembeza kwenye gari kama chizi vile, lakini wakirudi ingawa siku hakuna mafanikio.
Nadhani wapi kuna shida?
Kwa kweli naweza nikazungumza kama kuna mtu ananikwamisha, kwa sababu leo hivi nimepata jawabu lake. Ameniuliza mwenezi wa Tanga, anasema kwamba una miaka mingapi, mbona hawajatengeneza mfereji, hawajajenga mfereji wala barabara? Unaona, ina maana hata wale ninavyotembea nao wakirudi ingawa siku nakuwa na wao wanafanya wanadisappear, itakuwa kuna mtu ananikwamisha. Unaona, na mpaka nataka kutolewa wenyekiti, huenda kwa sababu ya ku complain kwamba huu mtaro hapa usijengwe. Tunaomba uende wakachimbe ule mtaro mkubwa ambao tunautabikia, ambao unapokea maji mengi. Ila ninachoomba kwamba wafanye utaratibu, wachimbe mifereji, watengeneze barabara hizi, ili mradi wananchi wa mtaa huu wafaidike. Isiwe sababu kosa la mtu mmoja unahukumu watu wengi.
Naitwa Lameck Sylvester Mlaponi, diwani wa kata ya Magomeni. Kama ambavyo mnafahamu au mmeona, kulikuwa na changamoto kidogo ya maelewano, kidogo ya mawasiliano kati ya TARURA kidogo na serikali ya mtaa hapa, lakini pia na wananchi wa hapa juu ya uchimbaji wa huu mfereji ambao ulikuwa unachimbwa na kujengwa. Kwa hiyo wananchi walitoa maoni yao kwamba mfereji huu ni muhimu, lakini kwa sababu tungeanza kuchimba mfereji mkubwa angalau kufukua, sababu mfereji mkubwa ndio wenye changamoto kubwa kuliko huu mdogo. Na ninashukuru sana watu wa TARURA ni watu wasikivu sana. Baada ya majadiliano wamesema ni kweli, kwa hiyo mradi utaendelea kama kawaida, wataendelea kujenga huu mfereji mdogo, lakini kwenye ule mfereji mkubwa basi tutaenda kuufukua. Kwa hiyo mchakato uliopo sasa hivi wao wanahangaikia mafuta, na mimi nakwenda kwa mkurugenzi kwenda kumwomba mtambo ili tu shughuli ianze. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ushirikiano, mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo hapo sasa tutakuwa tumeua ndege wawili kwa wakati mmoja.
Tunatarajia utaanza rasmi lini kwa kuziba ule mtaro?
TARURA wako tayari. TARURA wako tayari, wamesema mafuta yako tayari, ila hapa nakwenda kwa mkurugenzi kwa sababu sikuwa na appointment naye kuhusu mtambo na sijui kwa sasa hivi mtambo utakuwa wapi. Kwa hiyo jibu lake ndio uharaka. Kama mtambo utakuwepo, maana yake hata leo kazi inaweza kuanza. Lakini kama mtambo hautakuwepo, basi mkurugenzi anaweza kutuambia ni lini, lakini kwa hali ya hewa ilivyo, na mimi jambo litachukua haraka sana ndani ya wiki. Yaani ni utatuzi wa haraka sana.
Kwa jina naitwa Mhandisi Hatibu Nunu, ni meneja wa TARURA wilaya ya Mtwara. Kama unavyoliona ili eneo mwenyewe mwandishi wa habari, umuhimu wa huu mtaro tunaujenga unauona wewe mwenyewe, maana hii barabara inaunganisha barabara yetu ya Magomeni. Kwa hiyo hizi ni stage katika hatua za uboreshaji wa hii barabara. Huo mfereji unaosema ni mfereji unaopita kwenye eneo ambalo sio la barabara. Kwa hiyo huo mfereji huwa tunaufanyia usafi wa mara kwa mara ili kuweza kusafisha ili uweze kupitisha maji. Lakini huo mtaro unasema mwingine huo ambao ni mkubwa ambao uko kwenye plani nyingine za serikali katika uboreshaji wa utoaji wa maji katika miji. Tutauingiza katika mipango yetu ya utekelezaji wa mbele ili tuweze kuujenga, lakini kwa sasa tutauchimbua ili uendelee kusafishwa ili maji yaweze kupita vizuri. Unavyoangalia hapa, huu mtaro tunayojenga sisi inalinda barabara na kuepusha maji kuingia kwenye nyumba za watu. Kama unavyoziona hizo nyumba nyingine zimekaa hapo, watu wanapata athari za kuingiliwa na maji ndani. Kwa hiyo tunajenga mfereji ili kupunguza hizo athari. Hatutaweza kudhibiti kabisa kwamba wote wakose, lakini baadhi watapata, baadhi itapunguza. Tunapunguza kero kadri tunavyoendelea, tunapunguza kero zinazojitokeza. Naam.
Lakini pia hii miradi engineer anapokuwa inatekelezwa mara nyingi mmekuwa
Labda utekelezaji wa hii miradi ni miradi shirikishi. Kwa hiyo sisi huku tukija tunafanya ukaguzi. Wakati tunafanya ukaguzi huwa tunawashirikisha na kabla hatujaanza kutekeleza huwa ni miradi ni ya wazi. Kwanza tunapata bajeti kupitia, tunapitisha kwenye baraza la madiwani wanapata, watendaji wa kata wanapata, mkurugenzi anapata taarifa. Kwa hiyo tunavyokuja kuanza huku pia mkandarasi tunamleta kwenye kata, tena anaenda kwenye kata, tena anaweza kutekeleza shughuli zake. Labda ni ule sasa kutokujua ni vipengele vipi kwa kila kazi kinachoenda kutekelezwa. Maana utekelezaji wa kazi una vipengele vingi, si mtaro tu peke yake. Kuna ujenzi wa barabara, kuna ujenzi wa uchongaji wa barabara, kuweka kifusi, kushindilia, kujenga makaravati, na inajumuisha sehemu nyingi ndani ya manispaa yetu ya Mtwara.
Okay, labda sasa kwenye huo mtaro ni tunatarajia utekelezaji wake utaanza lini engineer?
Mfereji huu kama anavyoendelea mkandarasi hapa na sisi kule tunaangalia tu ni jinsi gani tutapata mashine kutoka manispaa Ili tushirikiane na ofisi ya mkurugenzi ili uweze kusafisha ule mfereji ambao wanaulalamikia.
Huu ni mtaa wa Magomeni B ambao pia tumezungumza na wananchi, umewasikia kile ambacho wamekizungumza kuhusiana na kero ya huu mtaro ambao umejengwa hapa na kiu kubwa wao kuweza kutambua kwanza ushirikisho, lakini jambo la pili wao wametoa maoni kwa maana kwamba mtaro huu basi ungejengwa sehemu nyingine ama ungezibuliwa ule mtaro wa kule nyuma ili uweze kusaidia kwa wakazi wengi wa mtaa huu. Umewasikia wananchi, umewasikia viongozi na good news pia umewasikia TARURA, mipango mikakati ipo namna gani, na wamezungumza hapa kwa maana kwamba watatengeneza hizi barabara sambamba kabisa na kuziba ule mtaro ambao wananchi wamependekeza uweze kuzibuliwa. Mengi umeyasikia na mengi pia umeweza kujionea. Wananchi wamefunguka na wamezungumza mengi sana kwa siku hii ya leo. Kutokea hapa Magomeni B, Manispaa Mtwara Mikindani, mimi ni Faruk Mwana Ngonyani na hii ni HTV Tanzania.